Eleweka. Kwa ukiona msemaji yoyote wa mpira Tanzania anaongea vitu visivyoeleweka, jua ni matokeo ya kufanyia press wapi? Hotelini. Ukifanya press makao makuu kama hapa, maji yanakuja maji, juisi inakuja juisi, hakuna vilevi vitaingia humo ndani, kichwa kiweweseke. Baada ya kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wachezaji wetu wa klabu yetu Young Africans kwa kuhakikisha wanapambana kwa jasho lao lote klabu yetu ya Yanga ifuzu kwenda hatua ya robo fainali. Nimesema nianze kwa kuwapongeza wachezaji kwa sababu ndiyo msingi wa mafanikio, ndiyo msingi wa furaha, ndiyo msingi wa tabasamu ambalo wana Yanga tuko nao sasa hivi. Walikwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, dhamira ikiwa kushinda mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Hii ilikuwa target yetu ya kwanza, tushinde mchezo dhidi ya Belouizdad. Lakini wachezaji wetu kwa kutambua ipo nafasi ya qualify kwenda robo finali kwenye mchezo ule ule, walienda kupambana na mwisho wa siku jitihada zao zikaenda kuzalisha furaha kwetu sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tukadumbukia moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Jasho lao limekwenda kutengeneza rekodi ya Yanga kuwa klabu ya kwanza toka mpira wa miguu umeanza kuchezwa hapa Tanzania kumkanda goli 4 timu kutoka kaskazini mwa bara Afrika kwa maana ya Mwarabu. Toka mpira umeanza kuchezwa Tanzania, jasho ambalo walivuja wachezaji wetu likaenda kuandika rekodi, si tu kufuzu kwenda robo finali ya Champions League, lakini tukaweka rekodi ya kuwa timu pekee ya Tanzania kumfunga Mwarabu hapa Dar es Salaam goli 4 mtungi. Na kama si huruma tu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wale Waarabu walikuwa wanakufa goli kuanzia 7. Hii inakwenda kuonyesha jasho na dhamira ya dhati na ubora ambao wachezaji wetu wako nayo kuhakikisha klabu yetu inafuzu kwenda hatua ya robo finali hapa hapa kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Tungeweza kushinda goli moja alafu tukaenda kutafuta sare Egypt, lakini wachezaji wakaona iko ulazima wa kuwapa furaha mashabiki wetu hapa hapa Dar es Salaam, wakaenda kupambana, tukashinda ule mchezo na tukadumbukia robo finali. Shukrani ya pili niipeleke kwa technical staff, benchi letu la ufundi. Hakika wamefanya kazi kubwa sana, kianzia na Master Gamondi, Coach Musa, wasaidizi wake wengine wote, kina Alama, kocha goalkeeper wote, pia na meneja wa timu yetu Walter Harrison. Wameplay part kubwa kuhakikisha wanaiandaa timu vizuri kule Avic Town, na tunafika pale Benjamin Mkapa tukiwa na mikakati mizuri ya kiufundi bila pressure yoyote, tukaenda kupata matokeo mazuri. Mchezo ulivyokuwa, ungeona wachezaji ambao hawajaandaliwa vizuri wakiweweseka kwenye pitch kwa sababu ya pressure, lakini waliandaliwa vizuri tactically, mentally kwenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Belouizdad ambaye ametoka kumaliza dakika 180 na Al Ahly akiwa hajafungwa goli. Na sio tu goli, dakika 90 zilizopita Al Ahly hakuweza kupiga hata shuti moja lilolenga lango kwa Belouizdad. Nazungumzia Al Ahly, nazungumzia klabu bora ya karne barani Afrika. Namzungumzia bingwa wa kihistoria wa Champions League. Kapiga dakika 90 pale Algeria, hakuweza kupata shot on target. Dakika 180 hakuweza kupata goli. Yanga inakwenda kwenye kuingia mchezo wa kufuzu kwenda robo finali na mpinzani ambaye ana rekodi hiyo. Kama wachezaji wasingeandaliwa vizuri, tusingeweza kupata mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tuwapongeze sana benchi letu la ufundi, Master Gamondi, wasaidizi wake wote kwenye benchi la ufundi walifanya kazi kubwa kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Alafu hii mic nikiishika najibana bana. Ngoja niweke chini hapa. Shukrani ya tatu niitoe kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi na kuhakikisha wanashangilia mwanzo mwisho mpaka tunapata ushindi wa goli 4 na kwenda hatua robo finali.
Lakini niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans ambao walianza pamoja hamasa za kuelekea Belouizdad ambao tuliupa jina la Pacome Day. Hamasa ilikuwa kubwa sana kwenye kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa, nchi nzima iliimba Pacome Day. Wanachama wa klabu ya Young Africans wakaenda mbali kumuunga mkono Profesa Pacome kwa kupiga bleach. Nchi nzima ikapendeza na bleach. Watu wakakuja uwanjani wanameremeta namna hii, wako full wanang'aa. Lengo lilikuwa ni kumuunga mkono Profesa Pacome, kumwambia kwenye hii heshima ambayo klabu imekupa tuko pamoja na wewe. Watu walikuwa na mashaka mashaka kidogo, wanayanga watapiga bleach kweli? Lakini wanayanga wakawaambia sisi jambo linalokuja linalohusu klabu yetu, yaani as long as hili jambo linaihusu klabu yetu na tunaona lina faida na klabu yetu, tutalifanya. Wanayanga wakapiga bleach, Pacome Day ikapendeza kwenye hamasa, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akatujalia Pacome Day tukaifunga kwa historia. Tukashinda magoli 4, tukafuzu kwenda robo finali. Na nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, hili bleach ambalo mwenyekiti wa wasemaji nimelipiga hapa, kama nilienda nalo kuzimu, basi nitaenda nalo pia Cairo, silitoi. Hili bleach nilizimia nalo na nikafufuka nalo, na hili bleach litakwenda pia Cairo, halitatolewa hapa, kwa heshima ya Pacome Day ambayo imetuheshimisha Young Africans na tumekwenda kudumbukia robo finali. Hili bleach halina pa kwenda, lipo sana. Nimewasiliana na kinyozi wangu kumwambia naona kama linaanza kuchange rangi hivi, liko sawa sawa, akaniambia ndio linaenda kwenye upakome sasa hapo. Nilikuwa na mashaka kidogo, maana niliona kunaanza kuingia kuna white white huku kuna kama vipi, akaniambia sasa hapo mwenyekiti ndio bleach inakwenda kwenye upakome, livumilie. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yani waambie pia wana Yanga ambao mlipaka bleach, msiwe na haraka ya kutoa, liacheni. Mimi mwenzenu nimeenda nalo kuzimu hili na nimerudi nalo, na nilipokelewa kwa furaha, dumbukia nalo kule kaja na bleach na nimerudishwa hivi hivi. Kwa hiyo msiwe na haraka ya kutoa bleach, endeleeni kusherehekea Pacome Day. Ni siku ya kihistoria ambayo tumeiweka na sisi Yanga tunatakiwa tujivunie nalo. Kwa hiyo Waarabu kule Cairo wajiandae, na wao kama walikuwa na akili ya Pacome mmoja, wajue Azizi hajatoa bleach, yao hajatoa bleach, Diano kama limekolea sasa, limeua bleach la Kipacome limeshakolea. Na mwenyekiti pia wasemaji sijatoa bleach. Mableach yanahamia sasa wapi? Cairo, kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Mwisho ni washukuru sana pia kwenye upande wa pongezi ndugu zangu waandishi wa habari ambao tulishirikiana vizuri kwenye hamasa ile ya wiki ya Pacome. Mlifanya kazi kubwa sana kwenye kuhabarisha Watanzania nini kinaendelea kwenye klabu yetu, na kimsingi nimesikia mmepata lawama nyingi kutoka kwenye klabu nyingine kwamba mlitupendelea wiki iliyopita, timu nyingine hazikuzungumzwa, ilizungumzwa Yanga na Pacome wake. Niwatie moyo, hamkufanya jambo baya, mlifanya jambo ambalo liliwaheshimisha pia nyie kwenye kazi zenu. Nimeangalia YouTube trending, wote mmepata views kuanzia 100,000 kwenda juu kwenye wiki ya Pacome, wote. Hamna ambaye amepata views 2000, sijui views 300, sijui views 400. Kuna wengine mmeanza, nimeona mmeanza jana kuandika habari za timu nyingine, masaa 8 mtu una views 3. Yaani wewe, kameramani wako na bosi wako aliyokutuma ndio mmeangalia hiyo habari. Lakini wiki ya Pacome wote mmepata mileage. Na ninaamini wiki hii, mwezi huu mtapata fedha nyingi sana kutoka YouTube kwa sababu ya hamasa. Na hii mkawafundishe watu, ndugu zangu waandishi wa habari, mkawafundishe watu namna ya kutengeneza content within hamasa. Yaani sio tu hamasa, mna content gani mnatengeneza humu ndani? Hii mkawape elimu na nyie. Sio tu basi. Una content gani kwenye hiyo wiki yako ya hamasa? Content ambayo itawashibisha wanahabari, content ambayo itafanya watu wanaofuatilia vyombo vya habari wanufaike na hiyo hamasa. Kwa hiyo niwapongeze.
Na waliowasema waambieni taarifa zao mwenyekiti nimezipata. Wote mliosemwa hamwezi kusema, lakini najua wote mmesemwa hapa kwamba mmetupendelea wiki iliyopita kana kwamba timu nyingine zilikuwa hazichezi. Lakini waambieni, wajibuni kwa fact, ndio kweli Yanga waliweza kuzalisha maudhui ambayo tulikuwa tunayapata kwa urahisi, maudhui ambayo yamependwa na watu wengi, ambao pia yametupa hela. Siogope, nimepata engagement kubwa kwa sababu ya Pacome. Na leo timu ikiwa inaondoka nitakuja kuwapa ratiba hapa. Leo nawapa exclusive interview na Pacome Zouzoua leo. Kwa hiyo ukitoka hapa nenda kaboreshe Kifaransa chako. Katafute maswali hata matatu ya Kifaransa kayaandike. Leo kwa mara ya kwanza nawapa exclusive interview na Pacome. Mtakaa naye pale airport mpaka mseme mwenyekiti imetosha. Leo kaandikeni maswali kabisa. Pacome umejisikiaje? Ilikuwaje? Ilifanyaje? Leo nawapa content nyingine ambayo mnapiga views wengine 100,000. Kuda dadeki. Leo hiyo. Mkenge utaki? Kataa public utaki interview na Pacome. Leo nawapa exclusive pale airport Pacome Zouzoua, mje pale timu ikiwa inaondoka na kuja kuwasomea hapa ratiba ya safari ya timu, mkapate exclusive nyingine itakayowapeleka mjini mbali. Hii ndio Yanga Afrika bwana. Sio unafanya hamasa, unazalisha content gani watu kuzifata? Unatengeneza ubunifu gani watu wanufaike nao in terms of maudhui? Ndio level tuliopiga wiki iliyopita. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, kazi mliifanya vizuri na Pacome Day imeenda mbali. Kimsingi ndio ilikuwa tukio kubwa zaidi barani Afrika la kimpira wiki iliyopita. Pacome Day, mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie sasa safari, mpango mzima wa safari wa klabu yetu ya Yanga kutoka hapa kuelekea Misri. Timu yetu ya Yanga leo, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tunatarajiwa kuondoka hapa Tanzania majira ya saa 11:55 za jioni. Saa 11:55 jioni tutaondoka hapa Tanzania kuelekea Cairo kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Tutaondoka hapa kwa shirika la ndege la Ethiopia na tutatua Ethiopia kwa maana ya Addis Ababa pale kwenye uwanja wa Bole saa 2:35 usiku. Tutapumzika pale kwa masaa kama mawili hivi, alafu saa 4:05 tutaanza safari kutoka Ethiopia tukielekea Cairo, Egypt, ambako kwa mujibu wa tiketi zinavyoonyesha saa 7:20 usiku ndio Young Africans itawasili Cairo saa 7:20, kwa maana yake itakuwa ni kesho hiyo kwa hesabu za AM na PM. AM na PM itakuwa kesho sasa saa 7 usiku. Yaani leo usiku saa 7 ambao ni kesho kwenye AM na PM. Muelewe vizuri hapa. Ndio timu itawasili Cairo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly. Timu itafikia hoteli ya Royal Kempinski ambayo wote sasa hivi mkiingia kwenye Google mtapata kufahamu ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Timu itafikia Royal Kempinski ambayo ukigoogle tu inakwambia ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ambayo Young Africans itakwenda kukaa pale. Tunaondoka na msafara wa watu 60. Sishtuke, timu kubwa inasafiri. Tunaondoka na msafara wa watu 60 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Cairo, Misri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Msafara huu umegawanyika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni wachezaji ambao kwa mujibu wa Master Gamondi tunao orodha ya wachezaji 24 ambao wataondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Cairo kucheza dhidi ya Al Ahly. Majina ya wachezaji hawa tutawajuza kwenye platform zetu za habari kwa maana ya Yanga App, Yanga TV na social media zetu. Majina yote mtayaona. Lakini pia kuna kundi la pili la technical staff. Technical staff wapo 13 ambao nao wataungana. Mchezo huu kwa majira ya hapa nyumbani utachezwa saa 1 kamili za jioni za hapa. Unaelewa vizuri eh? Kwa mujibu wa ratiba tuliokuwa nayo, mchezo huu utapigwa saa 1 kamili kwa saa za hapa Tanzania na utachezwa siku ya Ijumaa.
Sasa nimesikia maneno mengi mitandaoni yakiendelea, watu wakisema kwamba Yanga tunakwenda kutembelea Pyramids kule Misri, Yanga tunakwenda sijui kushangaa hiyo Pyramids, sijui tunakwenda tu kununua sijui kanzu, sijui tunakwenda sijui kutafuta tende za Ramadhani, tunakwenda. Ndugu zanguni, nimewatajia delegation list yetu ina watu wangapi? 60, msafara unaotoka hapa Dar es Salaam. Nimewatajia hoteli tunayokwenda kufikia, 5 star hotel. Club haiwezi kufanya uwekezaji wote huo kwenye safari hii alafu iende ikashangae Pyramids. Hatuwezi kutoka hapa na wingi wetu twende tukalipe fedha nyingi wachezaji kukaa sehemu yenye utulivu, alafu twende kutafuta tende na kanzu kule Misri. It's true, tumesha qualify kwenda hatua ya robo finali. Ni kweli kabisa. Hata kama mkizungumza na mkiwa mnaumia, ndio ukweli. Yanga tayari imesha qualify kwenda robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Hiyo ni fact. Bwabwaja unavobwabwaja hauwezi kugusa hiyo fact kwamba Yanga imequalify quarter final ikiwa na mchezo wake mmoja. Sasa huu mchezo huu bado ni mchezo muhimu kwetu Yanga kwa sababu kubwa tatu. Namba moja, tunataka tutop kundi letu. Tunataka tuongoze kundi letu kwenye hatua ya makundi. One of the advantage ya kuongoza kundi, maana watu hamdumbuki, yani hamuoni mbele. Sisi last season tunacheza Confederation. Kama kuna kitu kilitupa nguvu sisi ya kwenda finali, ndugu zangu, ni ushindi tuliopata away dhidi ya TP Mazembe. Why? Kwa sababu tulivyoshinda tuliongoza kundi, na game ya kwanza ya kota tukacheza away dhidi ya Rivers. Kuna faida unapoanza kucheza away ukaja ukamaliza shughuli nyumbani. Tunakwenda Cairo tukitafuta nafasi ya kuongoza kundi letu ili hesabu zetu kwenye quarter final zianzie away tuje tumalize Dar es Salaam. Nataka tuwe wa kwanza tucheze na watu wanaoshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Kwa hiyo kama unajijua kwenye kundi lako wewe labda ni Experience, sijui ni Al Hilal, sijui ni nani, uko nafasi ya pili kwenye kundi, Yanga tunakwenda kutafuta nafasi ya kucheza na wewe. Iwekeni clear kabisa hii. Nafikisheni ujumbe Afrika yote. Sijui kuna Petro Luanda, sijui kuna Mamelodi, sijui kuna Mazembe. Kama kuna mtu anajua yuko nafasi ya pili, ajue dhumuni la Yanga kutoka Dar es Salaam kwenda Cairo ni kutafuta wewe wa nafasi ya pili. Tunakwenda kupambana mimi tushinde, tutafute wa nafasi ya pili tucheze nao. Ndio dhamira ambayo tumeiweka. Dhamira hiyo inatupeleka kuanzia away tucheze mchezo wa mwisho nyumbani. Number 2, faida ya kushinda mchezo huu, tunakwenda kushinda mechi dhidi ya Al Ahly. Kupata ushindi dhidi ya Ahly Cairo si jambo la kila mtu. Hiyo ni rekodi ambayo wachezaji wetu wanakwenda kuitafuta kule Cairo. Tukashinde mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye ardhi yao ni rekodi nyingine. Ndio mjue matamanio ya Yanga, na hii tuifanye very clear hii. Matamanio ya Yanga, uongozi huu wa Engineer Hersi, uongozi huu wa Engineer Hersi Ali Saidi, namba moja ni kutimiza ahadi zake na malengo yake aliyowawekea kwa wanachama. Alichokizungumza kwa wanachama, nitaitengeneza Yanga kuwa tishio, ndio target yake, anapambana kuitekeleza. Na lazima katika target hizo ni kuseti rekodi kama hizi. Rekodi ambazo yuko nazo Engineer Hersi Said na uongozi wake huu ni rekodi za kipekee sana, lakini anatakiwa aziongeze, na one of hizo rekodi ni kushinda pia away dhidi ya Al Ahly. Tunataka tukapambane tushinde away dhidi ya Al Ahly kwa ajili ya hiyo rekodi. Kwa haya ni mambo ambayo mnavyokwenda kuuchambua huu mchezo wa Al Ahly na Yanga kule away, msiuchambue kama timu mbili zilizofuzu tu basi. Mtambue kuna advantage ya kutop kundi ambayo timu yote inazitafuta, lakini mtambue pia kuna rekodi Yanga wanaisaka ya kucheza kwenye hatua hiyo dhidi ya Al Ahly kushinda kwenye ardhi yao.
Namba tatu, Yanga tunatafuta nafasi ya kucheza na watu wanaoshika nafasi za pili kwenye makundi yao. Hili pia nalo muhimu. Kwa hiyo haya matatu, ndugu zangu waandishi habari, msije mkasahau. Moja, kuongoza kundi, tucheze mechi ya kwanza away ya robo finali, tumalize nyumbani. Namba mbili, kutafuta rekodi ya kumfunga Al Ahly kwenye ardhi yake. Namba tatu, kutafuta namna ya kucheza na timu zinazoshika nafasi ya pili kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama unajua uko nafasi ya pili, unayo hii. Sasa mechi hii nimesema itakuwa yaumul Jumaa. Na wana Yanga wapo kwenye kilele cha furaha bado. Kwa siku ya Ijumaa inshallah hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam tutafunga big screen hapa siku ya Ijumaa. Hapa tutafunga big screen kubwa kabisa. Na hili si jambo geni ndugu zangu waandishi. Mnafahamu Yanga tukiwa away tumekuwa tukionyesha mechi zetu hapa. Kwa siku ya Ijumaa patafungwa big screen hapa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuja kujumuika pamoja kufurahia hili jambo. Tayari idara yetu ya masoko inaendelea na mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuja kudhamini hili tukio. Mazungumzo yako sehemu nzuri. Na kama mwenyekiti wa wasemaji ambaye kimsingi nafikiri hamtaki tu kunipa hiki cheo, lakini kimsingi mimi ndio rais wa shangwe za kwenye football. Sinaga jambo dogo inapokuja jambo la Yanga. Kwa hiyo hata hili jambo la sisi kuangalia mechi hapa naendelea kuitafutia namna ya kulinywea supu. Yaani Mwarabu kuchukua 4, naendelea kuitafutia namna ambao wanachama watakuja wanywe supu hapa tena. Naendelea kuwasiliana na idara yangu ya masoko tujue tumefikia wapi mpaka sasa hivi. On board tuna watu wangapi? Nijue tunaangusha ng'ombe ngapi. Wanayanga wakikutana hapa waje kuenjoy. Wana enjoy, wanakuja kujisajili kuwa wanachama wa klabu yetu, unakuja kuongeza thamani ya klabu yako, na mwisho wa siku una enjoy kuangalia football nzuri. Unakuja hapa unaangalia game with no pressure, timu yako imesha qualify, unaangalia standard ya timu yako kwenye robo finali na unaiombea dua timu yako ishinde away. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika sana wanachama na mashabiki wa Yanga siku ya Ijumaa kuja makao makuu ya club hapa Jangwani jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia pamoja mchezo huu. Tutafanya mawasiliano ya moja kwa moja ya watu watakaokuja hapa na timu itakayokuwa Cairo. Tutakuwa na teknolojia nzuri ambayo mtaweza kuwasalimia wachezaji muda kabla hawajakwenda kwenye mechi. Mtaweza kuzungumza nao wachezaji wenu, mtaweza kuzungumza na viongozi kupitia big screen ambayo tutaiweka hapa. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunatengeneza connection ya moja kwa moja Cairo na Tanzania, tunakuwa sehemu moja. Yaani mashabiki wanazungumza na wachezaji wao wakiwa Cairo na wachezaji wakiwa Cairo wanaweza kuzungumza na mashabiki wao wakiwa hapa Dar es Salaam, na mashabiki watawapa ujumbe wachezaji wao na wachezaji watawapa ahadi pia mashabiki wao. Hiyo ni engagement ya moja kwa moja kwa watakaokuja hapa Jangwani siku ya Ijumaa kuja kuangalia mchezo unaoruka live hapa makao makuu ya club. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zangu wana Yanga mje, na ndugu zangu waandishi wa habari pia niwakaribishe siku ya Ijumaa mje muangalie live Young Africans ikiwa Cairo ikicheza mchezo dhidi ya Al Ahly. Kufikia hapo ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa maswali kama yapo tuweze kufunga jambo hili tukajiandae na safari. Mikono kama